Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, karibuni katika chaneli yetu ya Ngome ya Elimu katika kipindi chetu cha malezi ya watoto, na tunaendelea na kipindi chetu hichi. Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na malezi ya watoto katika upande wa ndoa, na tukaeleza mengi ambayo yanahusiana na ndoa, miongoni mwake kwamba ndoa inaleta amani baina ya mke na mume, na pia watoto wanakuwa katika afya iliyokuwa nzuri iwapo yatakuwepo masaidiano baina ya baba na mama. Na leo insha Allah tunaendelea katika upande huo wa ndoa, katika upande ambao ndoa tumeambiwa ni jambo la khiari. Kuoa kwa mwanamume ni khiari na kuolewa kwa mwanamke pia na khiari kuchagua yule ambaye anamtaka. Na pia katika upande huo khiari ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameongoza kwa umma wake kwamba khiari, kwamba mtu achague kwa upande wa dini, aangalie dini sana, kwa sababu mwanamke atakapokuwa na dini na mwanamume ukiwa na dini, katika nyumba ile itakuwa ni amani tupu, kwa sababu kila analolifanya mwanamke anajua hili halali Mwenyezi Mungu amelihalalisha, na kilichokuwa haramu Mwenyezi Mungu anakijua, na kilichokuwa haramu mwanamke anakijua ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha, na watoto watakuwa katika njia iliyokuwa nzuri kabisa ya malezi hayo. Kwa upande wa dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuongoza kwamba ndoa imeraghibishwa, ni imependezeshwa katika dini ya Kiislamu, na wamehiarishwa wote wanaotaka kuoana, lakini katika upande wa dini ndo Mtume amesisitiza sana kwa hadithi yake inayothibitisha maneno hayo. Anasema Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza, mwanamke huolewa kutokana na mali yake. Anapokuwa na mali katika mambo ya khiari, mwanamume umekhiarishwa kwamba kuchagua kwa mali yake, mwanamke huolewa pia na kwa cheo chake. Kuna vyeo tofauti, kuna masharifu, kuna vyeo tofauti. Kwa hiyo mwanamume amekhiarishwa kuchagua anayempenda katika wanawake. Jambo la kwanza ndo limeanziwa hilo, mali. Akiwa na mali yake mwanamke, mwanamume imekupendezesha, umekhiarishwa. Ni jambo zuri kumchagua mwanamke mwenye kipato na pia cheo chake. Cheo ambacho anacho mwanamke kimekupendezesha, pia umeruhusiwa kuchagua mwanamke huyo, na pia uzuri wake. Kila mtu na kinachompendezesha. Kuna wengine wanataka wazuri, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amesema ameumba mwanadamu katika umbile lilokuwa zuri kabisa. Kwa hiyo binadamu wote duniani ni wazuri, lakini kila mtu na anachopendezeshwa nacho. Kuna sifa tele ambazo anakuwa nazo mwanamke na uzuri wa kila aina. Kwa hiyo kila uzuri ambao utakupendezesha kwa mwanamke yule umeruhusiwa kumuoa. Na pia jambo la mwisho ambalo limetajwa ni dini, kwamba angalia hayo yote, angalia mali ya mwanamke kwamba ana mali, hamna tatizo kumuoa. Ikiwa cheo chake hamna tatizo kumuoa, na ikiwa uzuri wake pia hamna tatizo kumuoa. Lakini jambo la mwisho limewekwa kwamba uangalie dini, kwamba mwanamke yote utakayetaka kumuoa awe na sifa hizo zote, lakini jambo la mwisho ambalo ni dini limewekwa, jambo la mwisho ni dini, kwa sababu yatakapokuwepo hayo yote lakini mwanamke akiwa hana dini, ina maana hapo inakuwa katika nyumba hakuna amani, kwa sababu mwanamke atakapokuwa na dini, we mwanamume utakuwa umetulizana. Unajua kwamba mke huyu niliyemuoa ana dini, anajua kipi kizuri kinachotakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu na kipi kibaya hakitakiwi. Kwa hiyo hata mkipata watoto, mwanamke yule ataongoza katika njia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tuchague tutakavyochagua kutokana na sifa hizo, lakini pia tuangalie mwanamke huyu unaitaka kumuoa, je, dini anayo? Na ndio maana mwisho hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukaambiwa tuchague mwenye dini, kwa sababu utakochagua mwanamke mwenye dini itabarikiwa ndoa yako. Itabarikiwa vipi? Maana yake itakuwa na baraka katika mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, na pia kwa sababu mwanamke yule atakuwa anayajua na yale yote Mwenyezi Mungu aliyoyakataza atakuwa hayafanyi. Kwa hiyo ndoa itakuwa ina baraka, we mwenyewe mwanamume utafurahi juu ya hili. Na pia kwa kuendelea na jambo hilo, pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ametuongoza, amewaongoza hawa, amemuongoza walii wa mwanamke ambaye anataka kuolewa, kwamba si kwamba mtu yoyote atakayekuja kuposa mtoto wake yule kwamba amkubalie, bali anatakiwa amtafutie mtoto wake mume mwenye dini. Tumeambiwa mwanamume kule atafute, yani anaweza kuangalia uzuri wa mwanamke, mali yake na kila kitu chake, lakini jambo la mwisho limeelezewa ni dini. Kwa hiyo na hata walii wa mwanamke anapotaka kumchagulia mtoto wake mchumba, anatakiwa amchagulie mwenye dini, na mwenye tabia nzuri, kwa sababu atakapomchagulia mwanamume ambaye hana dini kuna mengi mabaya ambayo yatatokezea. Kwa hiyo ili kuepusha hili, ndio Mtume akatuongoza kwamba si vibaya walii kumchagulia mtoto wake mwanamume mwenye dini ili apate kutulizana. Na utakapomchagulia mwanamume mwenye dini, na maana mtoto yule atatulizana na ataishi kwa amani, kwa sababu mwanamume atakuwa na dini na mwanamke ana dini, yote wanayajua aliyoamrishwa ambayo anatakiwa kufanywa na aliokuwa hayatakiwi wanajua. Kwa hiyo watakuwa wanaenda vizuri. Na kuthibitisha kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili anaposema Mtume Muhammad, idha jaakum man tardhauna dina, atakapokujieni yule ambaye mwanamume ambaye mmeridhika kutokana na dini yake, amekuja kumposa mtoto wenu na tabia zake, basi muozesheni, kwa sababu mtakuwa nyewe wenyewe mmejiridhisha kutokana na dini yake na tabia zake. Na ikiwa hamkufanya hivyo, yani mmeridhika lakini hamkufanya hivyo, mnakataa, itakuwa ni fitna katika ardhi na itakuwa ni ufisadi mkubwa, kwa sababu kaja mwanamume mwenye dini na bila shaka mmemridhia na wenyewe washaridhiana, kwa nini msiwaozeshe? Ni kuwaozesha tu kilichobakia, kwa sababu mtakapokuwa hamkuwaozesha na wenyewe washaridhiana, wanaweza kufanya mambo makubwa kuliko hata mngeliwaozesha na wangelikaa vizuri, kwa sababu mwanamume ana tabia nzuri na anaweza akamuongoza mwanamke katika mambo yaliyokuwa mazuri. Hilo la kwanza ambalo ni kwenye ndoa kuna ikhtiyari, kuna kuchagua. Mtu anapotaka kuoa kapewa khiari, achague anachokitaka, na katika mambo ambayo yamekhiarishwa ni hayo hapo manne: mali ya mwanamke, cheo chake, uzuri wake, na mwisho limeelezewa nini? Dini yake, kwamba mwanamke achaguliwe kutokana na dini. Na jambo jingine tumependezeshwa, ni Mtume ametupendezesha kwamba mtu anapotaka kuoa aoe mbali. Haijakatazwa kuoa kwenye familia, mtoto wa ami, mtoto wa mjomba, lakini utakapooa mwanamke wa mbali kuna mambo mengi yanaepukana. Kwanza tunaambiwa kama itakuwa kuna maradhi katika familia, ndo nyie kwa nyie, mwanamke ametoka katika familia hiyo, mwanamume ametoka katika familia hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa na watoto ambao mtakuja kuwazaa kuja kupata yale maradhi. Kwa hiyo ili kuepusha hilo, ndo tumependezeshwa kwamba mtu anapotaka kuoa aoe mke wa mbali kabisa, na anapotaka kuoa ndani ya familia haijakatazwa, imeruhusiwa. Pia imefadhilishwa au imependezeshwa kwamba mwanamume anapotaka kuoa aoe mwanamke ambaye ni bikra. Bikra maana yake ni mwanamke ambaye hajawahi kuolewa hata mara moja, huyu anaitwa bikra. Na pia imependezeshwa kwamba anapotaka kuoa mwanamume aoe mwanamke mwenye kizazi. Utamjua vipi mwanamke mwenye kizazi? Tumeambiwa ili kutaka kumjua mwanamke ambaye atakuwa anazaa utakapomuoa na kukuletea matunda ya watoto, ni uangalie familia yake. Utakapoangalia familia yake, pengine kuna haloo zake wamezaa mashallah, kuna wajomba zake wamezaa. Kwa hiyo hii ni dalili kubwa ambayo inathibitisha kwamba mwanamke huyu utakapomuoa na yeye upo uwezekano mkubwa wa kufanya nini, wa kukupatia watoto. Iwapo tena yakapita mambo ya Mwenyezi Mungu kwamba ikiwa hakuzaa, usije ukatoa maneno yaliokuwa si mazuri, kwamba tumeambiwa tuangalie tuoe wanawake wanaozaa na mimi nimekuoa wewe kwa sababu familia yako ina watoto. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo kubwa ambalo tumeambiwa tuliangalie, uangalie uoe mwanamke ambaye atakuletea kizazi, na ili kujua kwamba ana kizazi au hana, uangalie familia yake. Utakapoangalia familia yake utapata dalili kubwa kwamba mwanamke huyu anaweza akaniletea watoto, na watakapokuja watoto hao mnatakiwa muwape malezi yaliyokuwa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anamridhisha naye anampendezesha, na kuwaongoza watoto katika mambo mazuri. Maana yake mtoto unaambiwa uanze kumfahamisha au kumfundisha tangu mdogo, hili zuri, hili baya, ili anapokuwa anakuwa hakupi shida. Lakini ikiwa umemwacha, unajua ndo mdogo mdogo anakuwa, baadaye unakuja kupata shida kubwa. Kwa hiyo kutokana na kipindi chetu hichi leo, inshallah tutafikia hapa na tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho insha Allah. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.